Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo haya, na hii ikiwa ni somo la tano la robo ya tatu ya mwaka wa 2024. Somo la tano linasema miujiza katika eneo la ziwa. Hii ni Julai 27, siku ya Jumamosi. Na katika Sabato mchana mwandishi anatuelekeza tusome katika mafungu ya Marko sura ya 4 ya 35 hadi 41, Zaburi 104 ya kwanza hadi ya 9, Marko 5 aya kwanza hadi 43, Hesabu 27 aya 17. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Marko sura ya 5 aya 19. Neno la Mungu linasema, lakini hakumruhusu bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Mada inasema miujiza katika eneo la ziwa. Huduma ya Yesu ilijikita zaidi Galilaya, hasa ndani na kuzunguka bahari ya Galilaya, ziwa ambalo ni takriban maili 13 kwa urefu, yaani kilomita 21 na maili 8, kilomita 13 kwa upana. Ni eneo kubwa zaidi la maji katika eneo hilo na lilikuwa kitovu cha maisha ya watu wanaoishi karibu. Marko sura ya 4 inamalizika kwa Yesu na wanafunzi wake wakisafiri kuvuka bahari ya Galilaya. Dhoruba inatokea ambayo Yesu anaituliza kwa kuongea na upepo na mawimbi. Marko sura ya 6 inamalizika kwa tukio kama hilo hilo, lakini wakati huu Yesu akitembea juu ya maji kuelekea kwa wanafunzi wake ndani ya mashua. Katikati ya matukio haya juu ya maji kuna miujiza mingi ya Yesu ambayo ilifanyika nchi kavu na shughuli ya kwanza ya umisionari ya wanafunzi wake. Visa hivi ni mada ya somo la juma hili. Sifa kubwa ya visa hivi vya kuvutia ni kumwezesha msomaji aone Yesu ni nani. Yeye ndiye awezaye kutuliza dhoruba, kuponya mwenye pepo, kumponya mwanamke anayegusa tu nguo zake, kumfufua msichana aliyekufa, kuhubiri katika mji wa nyumbani kwake, kuwatuma wanafunzi wake katika utume wa kuhubiri, kuwalisha watu 5,000 kwa mikate michache na samaki, na kutembea juu ya maji, udhihirisho wa ajabu wa uweza ambao unawavuta wanafunzi karibu na uelewa kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Agosti 3. Mada ya Jumapili inasema kutuliza dhoruba. Jumatatu, je, unaweza kusikia sauti ya kunong'ona zaidi ya kelele? Jumanne, kwenye miinuko na miinamo mikali pamoja na Yesu. Jumatano, kukataliwa na kupokelewa. Alhamis, aina tofauti ya Masihi. Na katika siku ya Ijumaa tutajifunza zaidi. Hii ni mada ya tano kabisa ya robo ya tatu ya mwaka 2024 na inasema miujiza katika eneo la ziwa. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.